Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, siku ya leo Esma Platnumz lakini pia na Mama Dangote wameweza kuruka live kupitia ukurasa wao wa TikTok na kuzungumza na mashabiki zao mbalimbali. Lakini pia kama ambavyo tunafahamu, Esma pamoja na Mama Dangote bana ni wauzaji wa vitambaa lakini pia vijora pambe kweli kweli. Mtu huyu na mama yake wanashughulika katika biashara, ili mradi tu wasiendelee kuwa wamama wa nyumbani, basi wameamua kufanya biashara licha ya kwamba msanii Diamond ana pesa nyingi sana, lakini Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz wameamua na wao kufanya biashara. Sasa siku ya leo walikuwa live katika duka lao na walikuwa wakizungumza mambo mengi sana, lakini pia kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wakicomment baada tu ya kuona Esma pamoja na Mama Dangote wameruka live. Kama ambavyo tunafahamu, kumekuwa na sakata la Diamond kuachana na Zuchu na imesemekana basi sababu kubwa ni mwanamama Zari the Boss Lady. Baada tu ya Zari kutua hapa nchini Tanzania, basi unaambiwa msanii Diamond aliamua kutoka naye kwa siri siri mpaka kupelekea Zuchu kukasirika kweli kweli, na baadaye msanii Diamond akaamua kumpatia Zuchu talaka ya pili, na hiyo ni talaka ya pili, imebaki talaka moja tu, ndoa kati ya Zuchu pamoja na Diamond basi ivunjike moja kwa moja. Sasa Mama Dangote pamoja na Esma bana, kuna moja ya shabiki alimuuliza katika comment, kwa sababu Mama Dangote alikuwa karibu na simu kweli, na akamwambia kwa nini Diamond kampa Zuchu talaka, ni nini ambacho kimetokea? Ni kama vile huyu shabiki alitamani kufahamu ukweli wote, ni kitu gani ambacho kimetokea kati ya Diamond pamoja na Zuchu, japokuwa kuna ukweli ambao tayari Juma Lokole alikwisha uzungumza kwamba Zari the Boss Lady ndiyo chanzo cha wawili hawa kugombana, kwamba unaambiwa Zuchu alishindwa kabisa kuvumilia na kuamua kumuuliza msanii Diamond, kwa nini umeenda kukutana na ex wako kwa siri bila sisi kutaka kutuambia, na mimi ni mke wako wa halali, kwa nini usingeniambia kwamba unaenda kukutana basi ni na mama wa watoto wako, kuna mambo ambayo mnatakiwa kujadili, na ni kwa nini msingeonana hapa hapa nyumbani? Kama ambavyo tunamfahamu msanii Diamond Platnumz ni kama vile ni mwanaume ambaye hapendi kupangiwa na hapendi kuambiwa kitu, na ndiyo maana akaamua kumpatia Zuchu talaka akapumzike kwao, wala wasimsumbue kichwa. Yeye kama Diamond basi anaamua kitu chochote ambacho anatamani kukifanya. Sasa Mama Dangote bana, lile swali alicheka sana na kumwambia huyo shabiki kwamba wanajua wao wenyewe, sisi wala hatujui. Sisi hapa tunachokijua ni kuuza vijora pambe na kuuza vitambaa, ili mradi tu nyie mashabiki muweze kupendeza. Sasa unaweza kuona ni kama vile Mama Dangote ameamua kulikwepa swali la shabiki huyu kwa sababu alijua huenda angejibu vibaya, lakini pia huenda angejibu basi kuna baadhi ya watu ambao angewakwaza. Kama ambavyo tunafahamu Diamond ni msanii ambaye ana mashabiki wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia Zuchu ni msanii ambaye ana mashabiki wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa endapo Mama Dangote angemponda mmoja wao au angemponda Diamond au angemponda Zuchu kwamba huyu ndo mwenye makosa, huyu ndo mwenye makosa, basi huenda wale mashabiki wangeibuka na maneno tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kama ambavyo tunafahamu waandishi wa habari pia wasingekauka kuiandika hii story kwenye mitandao ya kijamii, na ndiyo maana Mama Dangote yeye kama mama ameamua kutumia utu uzima wake na kumjibu huyu shabiki kwamba hilo swali ambalo ameliuliza basi sio mahali pake hapa. Wao wanauza vijora, wanauza vitambaa. Kama utahitaji vijora na vitambaa basi watakuuzia na watakutumia popote ambapo unataka, lakini tofauti na hapo basi hakuna swali lolote ambalo anaweza akalijibu. Basi Mama Dangote na Esma wakaendelea kufanya biashara yao hapo dukani kama kawaida, lakini kama ambavyo tumeona Mama Dangote amekwepa swali la shabiki yake na wala hajatamani hata kidogo kulijibu hilo swali, kwa sababu anajua huenda angejibu basi hali ya hewa ingezidi kuchafuka kama ambavyo imechafuka. Tuchie maoni yako, lakini pia nikumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama chao.